Baba Steve, hata kama hunipendi mimi pamoja na hawa watoto kwa jumla, sana sana huyu Badi. Hey, hata kama huna heshima na sisi, Baba Steve, heshimu nyumba za watu, especially nyumba ya Brighton. Brighton ameng'ang'ana kutushika mkono ili aone tumesonga a step. Ameng'ang'ana na sisi Baba Steve. Eh? Hakuna mtu mwingine huko anaweza kakushikilia, hata watu wa kwenu walikuachilia kwa sababu husikii maneno, walienda wakakuacha. Lakini Brighton amekuwa hapa kwa hapa. Kusema tu ukweli, jana ulifanya kitendo mbaya. Hiyo tu nakwambia life life. How comes ulinipata niking'ang'ana huu mtoto afike kwa nyumba kwanza, apumzike, awe na mawazo, yani apumzike after kutoka pale ndani kwa police station. Wewe ulikuja ukaamuru na hiyo ukali yako ati tunaenda moja kwa moja kwa Brighton. Aki Baba Steve, hiyo kitendo haikunifurahisha. How comes mtu ametoka huko ndani police station, hizo siku zote Badmalo amekaa huko ndani, hajaoga, hajabadilisha nguo, hata maybe ako na chawa au kunguni, Baba Steve, na unaamuru tunaenda kwa Brighton, kwa nyumba ya mtu surely, eh? Tunaenda kukaa kwa viti za wenyewe na mtoto ni mchafu, eh? Hiyo haiku make sense Baba Steve, hiyo haiku make sense hapo. Naye hata kama unanichukia Baba Steve, ulikosa, kubali ulikosa. Hata Brighton hakufurahia kwa sababu ni makosa. Mbona huku ngoja leo? Na leo pia asubuhi tungeenda ama jioni tungeenda. Hakuna mahali kijana alikuwa anaenda, alikuwa ashawekwa tayari free. Hmm? Hiyo kitu hapana. Baba Steve, hapo ulikosa. Wacha tu nikwambie ukweli na ukubali. Kwa kweli ulizusha mpaka mtoto akaambiwa atoke aende. Mimi sijui Steve alienda wapi, hata sijui alilala wapi na baridi. Baba Steve, Baba Steve, uliulizwa tu vizuri kuhusu Ann na Brighton, kwa sababu tuligombana, kwa sababu ulikuwa unataka kunichapa. Nikakwambia hakuna kitu yoyote unajua kuhusu kutoa mtoto ndani. Ukaruka juu ukaanza kudanganya Brighton ati umeenda ukaweka sahihi, of which ni uongo. Hapo ndio tulikosania na wewe. Ukaanza kusema utanifukuza uchukue Ann. Mi sina pingamizi Baba Steve. Alafu unaanza kuongea uongo ati zile pesa zile hela ulikuwa unatumiwa na Ann kutoka Saudia, ati ulizitumia kuniekea chemist, ulizitumia kufanya mambo kidogo kidogo kwa nyumba. Baba Steve, ongea ukweli na itakuweka huru. Ann mwenyewe alisema na mdomo wake kuwa mko na miaka ngapi? 2 tangu mjuane. Uko na miaka 2 tangu uanze kula pesa zake. Chemist yangu ambayo wewe mwenyewe ndio ulinifungulia na mimi ndio nimekuwa hapo, mimi ndio natengeneza pesa kutoka hapo, tunapata chakula, tunapata school fees, kwa sababu hukuangi kwa nyumba, lakini kazi lazima nifanye, siwezi nikakuangalia. Wewe mwenyewe ukasema ati pesa za Ann zilifungua chemist. Hiyo chemist iko na zaidi ya miaka 6 Baba Steve. Ann mko na yeye miaka 2. Mambo ya chemist. Chemist na Ann inaingililia wapi? Chemist Ann alinipata na chemist ni kitu imezeekea hapo. Ati vitu za nyumba ulinunua na hiyo pesa. How? Kwani umesahau Baba Steve, wewe mwenyewe ulisema pesa zenye ulikuwa unatumiwa huko Ulifanya kazi ya kanisa ama sio wewe ulisema? Si wewe mwenyewe ulisema Ann alisaidia kanisa. Sasa hizi pesa ulileta kwa nyumba how? Na hata kama ulileta, mimi ningejuaje? Hata kama tulikula unga, mimi ningejuaje zimetoka kwa mfuko wa Ann? Au nakumbuka ndio maana ulimleta kwa nyumba. Ukaniambia kuna tutauza vitu kusudi uweze kulipa huu msichana wa wenyewe pesa zake. Kusema ukweli, hizo pesa zenye ulipatiwa zote, tukisema tuuze vitu ambazo tuko nazo, si ni kama nitauza vitu karibu zote zenye tulianza na wewe maisha, ndio Ann aweze kupokea pesa zake. Baba Steve, eh? Hiyo ni unataka kunirudisha nyuma kiwango gani? Sio ni kama tuuze mpaka zile nguo tumevaa ndio uweze kurudishia huyo msichana pesa zake. Baba Steve, huwa nakwambia kila wakati, simama kama kichwa cha nyumba. Mimi mwenyewe nimekuvumilia na ninataka ndoa, lakini Baba Steve, hakuna mtu unaweza msikiza hata siku hata moja. Tuache hayo kwa sababu nimeyaongea, yaani nasikia sina amani. Na imefika mahali kwa sababu Baba Steve hataki kusikia maneno. Mimi itafika mahali mimi sitaongea, nitanyamaza tu hivyo. Baba Steve alifika mahali akaona nimemchosha tukiwa kwa Brighton kwa sababu ya kuongelelea hii mali ya Ann. Nikamwambia hakuna kitu atashika na hakuna mali ya Ann iko hapo ndani ya nyumba. Yeye atafute pesa mahali aliweka alipe Ann. Mimi niliona maajabu ya Musa. Mahali imefika, Baba Steve alikuwa amenibebea kisu. Baba Steve alikuwa ameficha kisu ndani ya, alikuwa amevaa sweta, nini jacket. Na akaweka kisu hapo ndani ya jacket. Na sikuwa najua. Na kumbe hiyo muda yote akikuja kutuchukua, hata sio kutuchukua, alikuwa amekuja kutuchukua police station. I think huwa anatembea tembea hapo kwa sababu huyo kijana ako hiyo area. Sasa alipata tukitoka na akashtuka. Kwanza alishtuka sana na hakujua kama kuna familia yao bado ilikuwa hapo, ilikuwa imekuja kunisaidia mimi. Hata akinichukia, baadhi ya familia yao inanipenda. Baba Steve alikuwa amebeba kisu. Sijui hii kisu ilikuwa ni ya kudunga nani. Alinitolea kisu mbele ya Brighton. Surely Baba Steve ulikosa. Baba Steve, hiyo ni makosa. Kubeba silaha. Kumaanisha Baba Steve, mimi niko kwa hatari. Mimi niko kwa hatari. Hiyo inamaanisha mimi niko kwa hatari Baba Steve. Mimi sasa hata kutoka nje siwezi toka kwa sasa kwa sababu yako. Hata pasta sijui tutampata wapi na nitatembelea wapi, kwa sababu naona sasa niko kwa hatari. Hata heri wakati ule Steve, wewe uko na akili zako tano, hakuna kitu inakuongoza, uko tu sawa. Lakini Baba Steve unanibebea kisu na unakuja kunistulia nayo kwa nyumba ya mtu. Baba Steve, kumaanisha ukinipata kwa nyumba mimi si yuko, tutaachana tu vizuri. Mimi umenifika hapa kabisa, umenifika hapa. Kisu. Hawa watoto wengine watalelewa na nani Baba Steve? Na hukuangi kwa nyumba. Mimi bado niko na nguvu zangu, naweza lea. Wewe hata ukiwa na nguvu zako hauonekani kwa nyumba. Ukinitoa uhai, hawa watoto wataenda wapi? Sasa umetuweka kila mtu ako kivyake, hakuna mwenye ako na mwingine Baba Steve, juu yako tu. Alafu hapa unalia, unalilia Brighton, conjugal rights. Hizo ni nini unamwambia? Uimagwo ni kunyiha. Baba Steve, umekuwa ukitangatanga huko nje. Mimi siwezi. Mimi hata kama nitakuwahi kuja kuoleka, nitaoleka nikikanyanga nje. Hiyo frame ya mlango, once nitakanyanga tu hivi, nitakuwa free. Na watoto wangu nitawatafutia baba. Yes, hiyo ikufikie, nitawatafutia baba.
Sasa ukitaka kuja kuniua, kuja. Na hawatakuwa wanakuita baba. As from today, nimeona unataka kunimaliza. Hawa watoto wangu nitawatrain, nitawaambia hawana baba na hawana baba. Shikana na Ann pole pole. Mwende mkatafute familia pole pole. Mimi naweza kaa bila wewe kwa sababu nimekuwa nikiishi na Mungu wangu anakuaga kabisa, ako mbele yangu ananiongoza mimi na hao watoto bila wewe. Mimi sijawahi ona mtu anaenda akisema yeye ni pastor na anadanganya watu. Mimi sitakujudge, lakini matendo yako inaonyeshana tu kabisa wewe si pastor. Hakuna siku hata moja ushawahi toa character ya upasta. Kwa sasa muendelee kuniombea kabisa kabisa kabisa, mahali imefika mniombee kabisa kabisa kabisa, msiniachilie, msiniwache. Mmekuwa pamoja na mimi, nimekuwa nikisoma messages zenu na mnanipenda, by the way, mnanipenda kabisa, mnanipenda ile si mnanipenda, msiniachilie, mniombee kwa sababu sasa nimeona niko na adui mkubwa kabisa, na ani mahali huko kama huyaoni hauna akili, kama unisikii hauna akili. Na sikutusi, and I'm sorry kama hiyo maneno ninaongea itakukwaza, I'm very sorry. Na jaribu tu kukusaidia. Kama ni mali, sitakosa kukuambia. Kama ni mali yako ulikuwa unafuata, fuata mali, achana na baba Steve.